Alama Media.
Yeah, ni kwamba tulikuwa ni kweli kama wiki moja tu kama nilivyosema kwamba ni kweli mimi nilikuwa watu wengi walijua ni timu Mbowe na ni kweli sikujionyesha kama timu gani, lakini ukweli tu nilikuwa niko karibu sana na mwenyekiti na nilikuwa nawasiliana naye mara kwa mara, namwandikia message na mshauri, lakini pia nikawa namueleza kuhusiana na hali halisi ya huku kwetu huku Nyasa na Tunduma kwa ujumla kwamba sasa hivi watu wengi kwa kweli wanahitaji mabadiliko, na tunapozungumzia mabadiliko sio kwamba kiongozi uliyepo unakuwa hufai. Hapana, mabadiliko yakishafika, ameshafika, watu wanahitaji kwenda na kiongozi mwingine, na sio kwamba unakuwa mbaya. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho tulikuwa ninachokifahamu na ambacho nilikuwa na kilisababisha mimi niweze kubadilika na kwenda kumuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu, na nilisukumwa sana pia na hasa wanachama wangu wa mji wa Tunduma kwa sababu nimefika hapo kwa sababu ya wanachama wenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana, mapendekezo na matamanio yao ningeweza kwenda nayo tofauti. Kwa hiyo ni lazima sasa kuungana na wanachama wenzangu kuhakikisha kwamba yale matamanio ambayo walikuwa wanatamani kwamba wapate mabadiliko ndani ya chama chetu kwenye uongozi wa taifa, basi wakahitaji kwamba twende na Tundu Antipas Lissu. Kwa hiyo na mimi nikaelekea huko, na hata nilipofika Dar es Salaam ili kuonyesha kwamba mimi sio mnafiki, watu waelewe kwamba kwa kweli mimi nimeondoka huku na namuunga mkono Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Nilifanya press pale Kijitonyama pale kwenye jengo la LAPF pale, nikafanya press, nikaeleza hali halisi na nikamshukuru sana Mheshimiwa Mbowe kwa kazi kubwa aliyoifanya, kwa sababu niliamini kabisa kwamba hakuna mwanachadema, hakuna Mtanzania yeyote na mwanasiasa katika nchi hii na dunia kwa ujumla ambaye anaweza kabeza kazi kubwa aliyoifanya Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe.
Ndio.
Ametufikisha hapa mpaka kimekuwa chama kikuu cha upinzani Tanzania. Sio jambo dogo. Chama kilikuwa kidogo sana, lakini leo chama ni kikubwa. Hata wanaoingia kuchukua nafasi hizi wanaamini kabisa kwamba chama hiki kimestruggle kwa sababu kulikuwa na kiongozi shupavu na imara kabisa, Freeman Aikaeli Mbowe. Kwa hiyo sina shida kabisa, na ndio maana hata wenzangu ambao walisikia juzi kwenye ile clip wakafikiri labda mimi nasema Mbowe sio kitu. Hakuna ambaye anaweza kubeza juhudi za Mbowe na kazi kubwa aliyofanya katika chama hiki. Kwa hiyo
Nilipata tetesi kwamba uliita place ukiwa umefika Tunduma na uliita place, kisha kuna maneno ambayo yalileta taharuki kidogo kwa tafsiri ya wanachadema wengine, kwa sababu hii ni wanachadema wengine na wanachadema wengine waliona ile clip yako wakaona umeita place na ile place ukasema moja ya maneno uliyosema mle nikinukuu, ulisema nawashukuru sana Wanatunduma, nimerudi salama na mlichokuwa mmenituma nimefanikisha, tumewaletea kiongozi mliokuwa mmemtaka.
yeah, yeah, yeah,
Sasa tafsiri yake mimi sielewi uliwachefua kwenye eneo gani, kwa sababu iwe mwazi tu, kuna watu uliwachefua bwana, na kama uliwachefua, hebu weka sawasawa hili jambo, kosa lako lilikuwa ni nini na ulipaswa usemeje wewe, pengine ndio ingekuwa ni sahihi sasa.
yeah.
Lakini je, ni kweli kwamba uliteleza kwenye kauli zako ama hii tuiwekeje?
Hapana, mimi sikuteleza, lakini pia nataka nieleze kwa kirefu kidogo kwamba sikuita place pia. Kilichotokea ni kwamba viongozi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliniomba kwamba wameandaa shukrani, kunishukuru au kunipongeza kwa mimi kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa kuendesha kikao cha uchaguzi tarehe 21 pale Mlimani City. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jambo kubwa ambalo nisingeweza kukataa kwenda, lakini pia niliwashukuru sana kwa sababu kilichokuwa kimefanyika ilikuwa ni zawadi kutoka kwa Mungu kwa Wanatunduma, Wanasongwe, lakini pia na watu wa Nyasa, kwa sababu sikuchaguliwa na watu wa Nyasa peke yao wala watu wa Tunduma na Songwe. Nilipigiwa kura karibu na nchi nzima, wajumbe waliokuwa ndani ya mkutano. Sasa mimi kunipongeza niona ni jambo la muhimu sana, lakini yale ambayo umeyazungumza kwamba nilisema kwamba kile ambacho mlitutuma tumekwenda kufanya na tumefanikiwa na tumewaletea kiongozi, ilikuwa ni jambo jema kabisa, na sikuteleza, naona nilisema vizuri kabisa kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba nilifanya utafiti Baada ya kufanya utafiti na maoni ya watu wengi na wanachama wengi walinishawishi kwamba tunakuomba sana mchague Tundu Antipas Lissu. Na kwa sababu siasa ni watu na mimi nilichukua mawazo ya watu. Kwa hiyo kile ambacho nilikizungumza ndicho ambacho walinipatia nikakifanya. Sasa siwezi kusema tofauti na kitu ambacho nilikifanya. Lakini pia nilikuwa nawapa hamasa pia wanachama wetu kwamba sasa hivi kiongozi waliokuwa wanamtafuta wameshampata, na kama wamempata, kazi yao kubwa sasa ni kuunga yale yote ambayo anakusudia kuyafanya, yale yote ambayo aliyapendekeza na yale yote ambayo anataka kuyafanya kwa kipindi hiki. Kwa hiyo nafikiri sikukosea hata kidogo. Kwa hiyo siwezi kusema niliteleza, kwa sababu ni kweli walikuwa wanashindana wagombea watatu, lakini ukweli mimi nilikuwa na upande, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshatangaza upande kwamba niko kwa Tundu Antipas Lissu, na kwa hiyo nilikuwa natoa taarifa hii kwa sababu niliamini kabisa kwamba watu wengi walikuwa na furaha kuona Tundu Lissu ameshinda kuwa mwenyekiti wa chama taifa.
Wanasema moja kati ya nguli kabisa kwenye eneo la siasa hasa katika eneo hili la Chama cha Maendeleo na Demokrasia Chadema, yeye alikuja hapa akasema kwamba hii sio sawa sawa, na nikamuuliza kwa nini, lakini yeye alisema kwamba amemkosea heshima Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa kuwa alipaswa kuzungumza hili kwenye vikao vya ndani na si kutoa katika press. Lakini nikawa natafuta sasa, hata wewe mwenyewe useme labda unahisi uliteleza wapi, na bila shaka umeyasikia malalamiko haya. Wewe katika malalamiko haya ambayo yanaendelea hivi sasa wanasema inawezekana Mheshimiwa Mbowe, na labda hili pia utalijibia hapa, anaweza pengine akatangaza nia ya kuwa anatamani kuwa rais wa nchi hii kupitia tiketi ya Chadema, na anaruhusiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo bado ni mheshimiwa mkubwa na pia ni mjumbe wa kudumu, na anaweza pia mwenyekiti ikimpendeza anaweza kumkaibisha au kumruhusu aseme baadhi ya mambo angepaswa kusema yeye. Kwa hiyo kusema moja ya vitu ambavyo alisema ni kwamba huyo kiongozi mkubwa tu pia alisema hapendi sana kuona anaitwa mwenyekiti mstaafu, isipokuwa tu kula hazikutosha. Ili wewe unalisemeaje kwa ujumla?
Mimi kwanza nataka nimshauri huyo kiongozi mwenzangu kwamba aelewe kabisa kwamba hakuna dharau yoyote kwa Mheshimiwa Mbowe. Yaani kusema kwamba ndugu wana Tunduma, na washukuru mlichotutuma tumewaletea kiongozi ambaye mlimtaka tumewaletea. Sasa yani unaongea na watu ambao walitamani Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu awe mwenyekiti.
Anasema kwenye katiba ya chama
Na tayari katiba gani? Na tayari huyo mtu kishachaguliwa, na kama kishachaguliwa watu wanajua, dunia nzima inajua kwamba mwenyekiti ni Tundu Lissu. Sasa kuna haja gani ya kuficha? Yaani siposema nje, nikisema ndani kwenye kikao cha ndani inasaidia nini wakati bado inaonekana kwamba Tundu Lissu ndo mwenyekiti? Lakini hichi ambacho nilikuwa nakizungumza, nilikuwa simsemi vibaya mwenyekiti Mbowe, na hata Mbowe mwenyewe akisikiliza hiyo clip hawezi kuamini kama kweli nimemsema vibaya.
Au imezua taharuki.
Atakachokiona ni kwamba kumbe haya maamuzi ya Mwakajoka yalitoka kwa wanachama wake, ndicho atakachokiona, kwa sababu mimi nilikuwa nawarejeshea, kwa sababu mimi nakwambia nilishauriwa sana na wanachama na watu wengi walijua niko hivyo, hata mwenyewe Mbowe alijua kabisa kwamba mimi niko kwake, umeshanielewa. Lakini baadaye nikaona kwamba hapana, kwa maslahi makubwa mapana ya chama hiki na kwa sababu watu wengi wanahitaji mabadiliko, basi nikasema ngoja niende kwa Tundu Antipas Lissu ili kuhakikisha kwamba yale matamanio ya wanachama wanayohitaji tuweze kuwapatia. Na kuna faida kubwa sana mheshimiwa mwandishi wa habari, kwa sababu wanachama wakimhitaji kiongozi, tafsiri yake ni kwamba watafanya kazi kwa moyo na kwa nguvu zote. Sasa kama waliweza kutushawishi wakatuambia tufanye hayo, tunakataaje? Wakati ndio tunaowategemea. Tutachagua kiongozi kule, lakini utekelezaji huku ukisimama, tafsiri yake ni kwamba tutakuwa tunakidhoofisha chama. Na ndio maana baada ya kuona kwamba wanahitaji sasa Tundu Antipas Lissu au mwenyekiti, na mheshimiwa mwenyekiti Mbowe apumzike, kwa sababu tayari ameshakijenga chama hiki, ameshakitendea haki chama hiki miaka 21, hawakukosea. Ni mambo ya kawaida kabisa kwenye mambo ya siasa. Hata mimi kama Mwakajoka hapa kuna kipindi nitapumzika, atachukua mtu mwingine, tutasonga mbele. Ni utaratibu wa kawaida tu. Lakini mtu kujaribu kujenga hoja kwamba eti mimi ni mkashifu mwenyekiti kusema kwamba tumewaletea kiongozi ambaye mlimhitaji, mimi nafikiri atakuwa hayuko sahihi yeye.
Lakini jambo lingine umeniuliza kuhusiana na mheshimiwa mwenyekiti kugombea, mwenyekiti wetu, na siwezi kusema mstaafu, ni mwenyekiti ambaye kura hazikutosha, lakini pia ni kiongozi mkubwa mpaka sasa hivi kwa sababu ni mjumbe wa kamati kuu ya kudumu, yaani mpaka anakwenda kaburini ataendelea kuwa kiongozi wetu. Kwa hiyo umeniambia kwamba anaweza kugombea nani urais, ni sahihi kabisa. Akigombea urais atakuwa kiongozi wetu, tutamuunga mkono, tutahakikisha kwamba tunashinda uchaguzi huu, na tunategemea kabisa kwamba akijitokeza, akiingia kwenye kura za nani za maoni, akishinda ataendelea kuwa mgombea wetu katika chama hiki. Sasa kwa hiyo mtu asije hapa akajenga hoja kwamba Mwakajoka aliongea kashfa. Mimi ni kiongozi mkubwa, nikiingia kwenye press kama hapa najua nizungumze nini, kitu gani ambacho naweza kukizungumza. Lakini pia ni makamu mwenyekiti, mimi ni mtu wa nidhamu kwenye chama. Kwa hiyo ninaelewa kabisa ninachokizungumza, siwezi kufanya makosa kwa sababu najua kabisa mimi ndio nayesimamia nidhamu katika chama hiki. Kwa hiyo sikukosea kabisa na sikuteleza, na naomba niendelee kuwa na msimamo huo kwamba sikuteleza.
Unafikiri msimamo huu Mheshimiwa Mwakajoka una tija gani? Kwa sababu minong'ono hii inayoendelea ni kama inataka ukiri kwamba ulikosea na uombe radhi. Kwa nini kuna minong'ono? Unadhani kwa nini minong'ono hii imejitokeza kama ulikuwa sahihi katika kila eneo? Nini shida?
Minong'ono, unajua minong'ono hii kwa mfano kama mimi hainishtui. Hainishtui kwa sababu najua watu wanaolalamika ni watu wa namna gani. Umeshaelewa? Shida ni kwamba uchaguzi umekwisha. Kama uchaguzi umeshakwisha, tunahitaji kukaa pamoja na kusonga mbele. Ni vibaya sana mtu mwingine kuendeleza maumivu ya uchaguzi. Ni kitu kibaya sana. Mheshimiwa mwenyekiti wetu taifa aliyemaliza muda wake alizungumza baada ya uchaguzi kwamba jamani, tuachane na kila kitu. Nani zetu zote tushushe chini, tujenge chama chetu na tujenge umoja na mshikamano, tusonge mbele. Lakini kuna baadhi ya watu huku ambao walikuwa na mapenzi na mwenyekiti, walihitaji kwamba mwenyekiti awe mwenyekiti aendelee kuwa mwenyekiti wa chama, bado hawajaridhika. Yaani bado wana misimamo ya kuona kwamba hata ukizungumza jambo wanataka kwanza kutafuta amezungumza nini, tufanye nini. Haitatujengea heshima na haitatujengea umoja na mshikamano. Mimi nawashauri hao viongozi wenzangu kwamba mimi niko makini, siwezi kukosea. Jambo ambalo nilikuwa nalizungumza, nilikuwa najua nazungumza na nilijua namzungumza mwenyekiti. Na ukiangalia ile press nilizungumza mambo mengi sana, sio kwamba nilizungumza jambo hilo hilo. Nilimpongeza mwenyekiti na nikawaomba wanachama wote tushikamane na tuachane na makundi ya uchaguzi. Haya yote niliyazungumza na nimpongeza sana mwenyekiti kwa kujenga chama hiki mpaka kilipofikia hapa. Na nikasema tumuunge mkono Mheshimiwa Tundu Lissu kama ambavyo tulihitaji. Kwa hiyo siamini kabisa kwamba mimi nilikosea, sikukosea, nilichokizungumza nilikuwa sahihi, kwa sababu ni kweli sisi tumetumwa na wanachama kwenda kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anakuwa mwenyekiti. Na uchaguzi una upande, wewe mwenyewe unajua. Kulikuwa na wagombea watatu, tafsiri yake ni kwamba kila mgombea alitarajia kwamba angeweza kupata kura, angeweza kushinda uchaguzi. Lakini ameshinda Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, amekuwa na kura nyingi zaidi ya wenzake. Tumwache aende kuongoza chama.
Sasa hii ina tafsiri gani? Ina 50-50 kwamba bado watu walikuwa wanahitaji Mheshimiwa Freeman Mbowe aendelee kuwa mwenyekiti wao wa chama hiki, na ndio maana kunaibuka mambo kama haya. Lakini nijibu tu, uchaguzi huu, heka heka hizi mmewahi kupitia wakati wowote kama huu, yani kuwe na heka heka kama hizi baada ya kumalizika uchaguzi au kabla ya uchaguzi?
Kwa kweli hatujawahi, na hata wakati zinaanza hizi heka heka, ukweli tu ni kwamba tulikuwa tunamuomba Mungu tutatoka salama. Yaani hayo ndio ilikuwa mawazo yetu. Na ndio maana katika uchaguzi mzima huu pilika pilika zote zilizotokea, mtu pekee tunayemshukuru namba moja ni Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Kwa sababu kama kweli kiongozi huyu angesema kwamba hakubaliani na matokeo, tafsiri yake ni kwamba tusingeweza kufikia hapa tulipo. Lakini kwa sababu ya busara zake, kukipenda chama, kuona chama kiwezi kuvunjika kwa sababu ya kuwa mwenyekiti, akaamua kusema jamani, nimekubali matokeo. Na matokeo amekubali kabla hata hatujatangaza matokeo, ameshampongeza Mheshimiwa Lissu muda mrefu. Kwa hiyo angalia kiongozi wa namna hiyo. Tafsiri yake ni kwamba watu wengi huku wabaya wetu walikuwa wanategemea kabisa kwamba hiki chama kinakwenda kufa, kwa sababu Mbowe hawezi kukubali. Lakini ukweli Mbowe ni mtu tofauti kabisa na watu wengine ambao kwa kweli walikuwa wanafikiria. Hata mimi kama mwenyekiti nilikuwa niko pale nikiangalia tu mazingira ya uchaguzi, nikiangalia wapambe tulivyo, nilikuwa sina imani kama tutatoka salama. Lakini ukweli, na ndio maana baada ya uchaguzi nilikuwa kumkumbatia Mheshimiwa Mbowe na kumshukuru kwa haya ambayo ameyafanya, kwa sababu ninaamini kabisa kwamba yeye kama alikuwa mwenyekiti wetu wa chama, tafsiri yake ni kwamba Yeye ndiye aliyesimamia uchaguzi huu na mpaka ukaenda salama na mpaka tukamaliza salama. Kwa chama kimeimarika sana. Lakini ukweli tu ni kwamba pilika zilikuwa kubwa. Na umeniuliza kwamba inawezekana kwamba bado uchaguzi unaonekana ulikuwa 50-50. Mimi naweza kusema hivyo kwa sababu kura zilizozidiwa pia Mheshimiwa Mbowe sio kura nyingi sana. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao bado walikuwa na msimamo kwamba wanahitaji Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe awe mwenyekiti. Hilo halipingiki kabisa. Lakini ukweli kwa sababu mwenyekiti mwenyewe kakubali, tunaomba na wengine ambao walikuwa wanamuunga Mheshimiwa Mbowe wakubali ili tuweze kujenga nyumba moja na kuhakikisha kwamba chama chetu kinasonga mbele kwa sababu tuko kwenye jahazi moja.
Naam. Mheshimiwa Frank Mwakajoka huyo mheshimiwa mbunge wa zamani hapa Tunduma ambaye alikuwa anazungumzia kuhusiana alikuwa anajibu hoja ambazo zimetoka kwa baadhi ya wanachadema wengine ambao hivi sasa walimlaumu kweli kweli. Kuna clip moja ilisambaa ikionekana mheshimiwa anawashukuru wananchi wa Tunduma kwa sababu walimtuma kwenda kuwaletea kiongozi wao. Hiyo kauli imezua taharuki kweli kweli, na yeye anaweka sawa hapa. Kama ulivyomsikiza vizuri, alikuwa anaweka sawa kuangazia namna ambavyo kulikuwa na hekima nyingi katika kauli aliyoitoa. Kikubwa tunataka kuona watu wanapata habari sawa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, ili kusudi kuondoa tofauti hizi na hatimaye taifa hili lijengwe kwa kufuata taratibu za kikatiba, maana mambo yakivurugika huko ujue wazi katiba inakanyagwa. Sasa kwa kuweka mambo sawasawa namna hii inazua uwezekano wowote wa watu kujitathmini na mwisho wa siku mambo yakaenda kama ilivyopangwa. Basi mimi sina mambo mengi leo hapa studio, lakini nimpe muda mdogo wa kuweza kusema mawili matatu kabla hatujafika mwisho, lakini nitamani mheshimiwa nisikie mawili matatu kutoka kwako kabla hatujafika mwisho wa kipindi hiki. Ulikuwa una lipi la kusema?
Mimi kubwa kabisa ambalo ninataka kulizungumza kwanza niseme tu kwamba Watanzania waamini kabisa kwamba chama hiki Mungu anakiongoza kwa nguvu zake zote. Kwa sababu kwa muda huu ambao tulikuwepo sasa hivi, kama tungekuwa kwa kutumia nguvu zetu wenyewe, nafikiri chama hiki kilikuwa mwisho wake kwa kipindi hiki. Lakini kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi, ni kwamba chama kimeimarika sana. Kwa hiyo nawaomba wanachama wote tuvunje makundi yetu yote ya uchaguzi. Tuvunje makundi ya uchaguzi kama ambavyo mwenyekiti wetu Mheshimiwa Freeman Mbowe alivyovunja makundi pale ukumbini. Alisema na kuficha mapema kabisa. Kwa ule uzalendo alioutumia, ninaomba yatuondolee maumivu ya uchaguzi. Kila mmoja tumuone kama ni mwenzetu, kama familia ya Chadema, ili tujenge. Na ukweli ni kwamba Watanzania wana matumaini makubwa sana, wafanyabiashara, wakulima, wafugaji na makundi mbalimbali ya kijamii wana matarajio makubwa sana na chama hiki, wanakitegemea sana chama hiki. Kwa kama wanakitegemea hiki chama, ni vizuri pia si viongozi tukatambua, na tukitambua tukiwa wamoja tunaweza kutimiza malengo na matakwa ya wananchi hawa wanayohitaji. Kwa hiyo naomba umoja na mshikamano ndio nguzo yetu kubwa katika chama hiki. Lakini pia mwandishi wa habari, sasa hivi tuna no reforms, no election. Hili jambo ni muhimu sana, ni slogan au kauli mbiu ambayo sasa hivi tunayo, kamati kuu ametoa hata kabla ya uchaguzi kwamba hatutakwenda kwenye uchaguzi, hatutakwenda kwenye uchaguzi kama kanuni na sheria mbalimbali za uchaguzi hazitabadilishwa. Na si kwamba tutazila uchaguzi, si kwamba tutasusia uchaguzi, hatutasusia uchaguzi, ila tunasema kwamba hakutakuwa uchaguzi. Tafsiri yake ni kwamba uchaguzi katika nchi hii hautakuwepo. Tunachokihitaji, tunahitaji sheria zibadilike, ziakisi mfumo wa vyama vingi vya siasa, ili kila mwananchi anayekwenda kupiga kura akamchague kiongozi anayemtaka. Akienda kupiga kura achague kiongozi ambaye anaamini atakwenda kumletea maendeleo, amchague kiongozi ambaye anaamini kwamba atakachokiomba, atakachokizungumza mbele yake kiongozi atakitafsiri chanya na atakwenda kukifanyia kazi. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan atumie nafasi yake ya kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, atumie nafasi yake ya kuwa rais wa nchi hii kuona haya tunayoyazungumza kwamba sio utani. Wako watu wengine wameanza wanazungumza, Mheshimiwa Wasira anasema hatutaweza kushinda nchi hii mpaka Yesu arudi.
Hizo ni kufuru kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Ninaamini kwamba Yesu Kristu atakuja kuwafufua na kuwaokoa watu, lakini hatakuja kudili na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba demokrasia ipo, na kama ipo demokrasia tunataka itafsiriwe kwa sheria na sio matamko ya viongozi, ili tuweze kuwapa fursa wananchi ya kuchagua watu wanaowataka ili tuweze kuisukuma nchi hii kwa maendeleo. Na sisi muamini kabisa kwamba hakuna nchi yoyote inaweza ikajengwa na kundi la watu. Nchi itajengwa na Watanzania wote kwa umoja na mshikamano. Kwa hiyo demokrasia ni maendeleo, demokrasia itajenga umoja na uzalendo kuhakikisha kwamba taifa letu linasonga mbele. Asante mheshimiwa.
Wewe kama Frank Mwakajoka, mtu ambaye hajawahi kabisa kukuona, wewe ni mtu wa aina gani?
Yeah.
Yaani Frank Mwakajoka ni nani huyu? Yaani ni mtu wa namna gani? Anaweza kuhisi au kuashumu ni mtu wa namna gani?
No, ni kweli mimi Frank Mwakajoka ni kwanza ni mzaliwa wa mji wa Tunduma. Mzee wangu ameishi hapa mwaka 68 na baadaye akahamia Sumbawanga. Nimeishi pale, nimesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Kwa elimu yangu na darasa la saba. Lakini pia nimekuwa mjasiriamali, nimefanya biashara zangu, nimekwenda South Africa, nimekwenda Botswana, nimekwenda Malawi, Congo, Zambia, nimefanya biashara. Lakini kama haitoshi, nimekuwa mkulima katika mji wa Tunduma, mkulima mzuri kabisa tunaofahamika katika mji wa Tunduma, na ndio kazi ninayoendelea nayo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo pia ni baba mwenye mke mmoja, lakini pia na watoto wangu watatu. Kwa hiyo maisha yangu ndio hayo, na pia ni mwanasiasa katika nchi hii.
Unapenda mpira?
Ya, pia ni mpenzi wa mpira, Tanzania anashabikia Young Africa, ni mwananchi. Lakini pia ukienda Ulaya, mimi ni mpenzi mkubwa sana wa timu ya Manchester United. Pamoja na maumivu yote tunayopata sasa hivi, lakini bado nimestika kwa sababu naamini kabisa kwamba upenzi wa timu pia ni imani.
Unaipenda rangi ya njano na kijani?
No, rangi ya njano na kijani kwa kuwa ni rangi ya kawaida. Ni rangi ya kawaida, lakini
Mheshimiwa, ngoja nikuache, ngoja nikuache.
Katika tafsiri ya hizi rangi za mpira ni kwamba hata CCM wenyewe inaonyesha kabisa kwamba rangi hiyo wamekuta Yanga. Kwa sababu walikuwa wanafanya vikao pale wakati wanaenda kudai uhuru na nini, walikuwa wanafanya vikao Jangwani kwenye jengo la Yanga. Kwa hiyo wakajifanya kama nao ni wachezaji, basi wakachukua hizo rangi pale. Kwa hiyo ningependa tu hata hizo rangi wakabadilisha, kwa sababu sio zao.
Na walikuwa ni Frank Mwakajoka, na hapa ni Alama Media, kipindi kilicho hewani lakini ndo kinaondoka hivyo. Kipindi hiki cha siasa, utawala na uongozi hakina la ziada kutoka hapa studio. Mimi ni Prince Nandone nikikuaga kutoka hapa studio nikiwa na Mheshimiwa Frank Mwakajoka. Tuseme kwa pamoja kabisa bye bye.
Asante, bye bye.
Asante sana.
Alama.